Yes, Tanzania, yes, East Africa, yes, Africa kwa ujumla. Kwa majina naitwa Mpolipoli, mimi ni CEO wa kiwanda cha Mpoli Photo Studio, lakini leo nipo katika segmenti yangu bora kabisa inayofahamika kwa jina la Mpoli Tech aka Mpoli Teknolojia, na leo nakusogezea maujanja au mautundu yanayoendana na ulimwengu wa teknolojia, hasa hasa kwenye upande ule ambao watu wengi kila siku wamekuwa wakilia, uvujishwaji wa picha zenye maudhui ya kingono aka connection. Kwa nini watu wengi wamekuwa wakivujisha picha zao? Leo nakuletea maujanja ya kudhibiti hali hiyo, usije kuingia katika mtego wa kuweza kurekodiwa au kumrekodi mtu mwingine kwa sababu zako binafsi, na mwisho wa siku ukamletea madhara makubwa kabisa ya kimwili, kisaikolojia na wakati mwingine kumpelekea aweze kujidhuru. Sasa zipo sababu ambazo huweza kupelekea mtu kuweza kurekodiwa kiurahisi zaidi, na hii nasogezea leo kwa ajili ya matumizi ya teknolojia kwenye upande wa usalama wa afya yako, maisha yako, ndugu zako na usalama pia kwa nchi yetu. Cha kwanza, unapokuwa na mtu mpya au mtu mgeni aka stranger, hakikisha kabisa unakutana naye katika mazingira ambayo ni ya wazi, kwa maana ya kwamba mtu yoyote hawezi kupata mashaka au hawezi kufanya jambo lolote. Kuna baadhi ya watu ambao wakati mwingine wanatembea na vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa mfano, wanao uwezo kutembea na kamera katika mifumo mbalimbali. Kuna baadhi mtu anaweza kavaa pete kubwa, lakini ndani yake ikawa inaweza kuwa na rekodi. Lakini pia mtu anaweza kavaa kifungo cha shati ambacho kinaweza pia kikawa na kamera kinakurekodi, kinaweza karekodi picha, kinaweza kapiga video, kinaweza pia kikachukua sauti yako. Watu wengine wanavaa heleni, miwani, ambavyo ni rahisi sana wewe kwako kuweza kurekodiwa bila hata wewe kuweza kuhisi au kujua, hasa hasa kwa watu ambao wapo kwenye mahusiano au uniweza. Vitu ambavyo vinawapelekea wao kuweza kurekodiwa, cha kwanza ni kupelekwa maeneo hatarishi. Kwa mfano, kugharamiwa kupelekwa katika hoteli za kifahari ambazo aidha mtu anaweza karekodiwa na yule mweza ambaye ameenda naye au hoteli yenyewe ikahusika kuweza kurekodi wewe. Kwa mfano, kuna baadhi ya hoteli kubwa na za gharama ambazo mifumo yake ya kiulinzi katika hoteli hizo zinakuwa zimefichwa kamera mficho aka hidden camera, ambazo zinakuwa zimewekwa kwa ajili ya lengo ya kulinda hoteli. Lakini pia kwa wakati ambao wewe huu unakuwa unaitumia hoteli hiyo, pia na wewe unaweza ukaingia na kuhusika kuweza kurekodiwa na hizo kamera ambazo zimefichwa. Na hizo kamera huwa zinaweza kuweka katika maeneo yafuatayo. Moja, wanao uwezo kuweka hidden camera kwenye taa au balbu ya ndani ya chumba chako ambacho unakuwa umefikia. Wana uwezo kuweka hidden camera katika maeneo kama sehemu yenye AC, tasa vya mlangoni au wakati mwingine hata sehemu ya kitanda. Sasa maeneo haya yana uwezo yakawa yanarekodi matukio yote ya kile chumba kwa ajili ya usalama, lakini pia kwako inaweza kuwa ni hatari, kwa sababu wakati mwingine hivi vitu vingi vinahifadhiwa katika vifaa vya kikompyuta, vinaweza vikavuja, vinaweza vikacorrupt, au mtu anayehusika kucontrol matukio haya ana uwezo kuvujisha pale anapokuwa wakati mwingine na migogoro na kampuni au hiyo ofisi ambayo anakuwa anaitumikia. Sasa yapo mambo ambayo pia mwenza wako au mtu ambaye umeingia naye katika chumba hicho anaweza akatumia mifumo mbalimbali kukurekodi. Anao uwezo kuwasha laptop. Watu wengi wamekuwa wakirekodiwa kupitia laptop kwa sababu mtu ana uwezo kufungua laptop yake na kawasha kamera na kaplay muziki, wewe usigundue kama anakurekodi. Kwa hiyo uko unaamini mnasikiliza muziki au mnaangalia video wakati anaweza karekodi. Lakini pia anao uwezo kuwasha simu yake na kuweza kurekodi, akaitega sehemu ambako wewe huwezi kuiona na akakurekodi kiurahisi zaidi. Lakini kuna baadhi ya wengine huwa anaweza akachukua simu yake na wakati mwingine baada ya kuchukua simu yake akaweza kukurekodi kwa kusingizia eza kama mko sehemu ambako kuna giza, akaiwasha tochi akasema labda maybe anawasha tochi kwa ajili ya mwanga, lakini kwa muda huo akageuza hiyo kamera kuweza kuwasha upande wa kamera na akaweza kukurekodi. Sasa mambo haya yanaweza kukupelekea wewe ukajigundua au ukaja ukajikuta baadaye umerekodiwa au umepigwa picha bila wewe kuweza kujua, kwa sababu ya hivi vifaa vya teknolojia ambavyo vinaweza vikakupelekea wewe kufikia katika hatua hiyo. Nini niweze kufanya? Moja ya sababu au nini unatakiwa kufanya au nini unatakiwa kufanya pale unapokuwa unakutana na mtu ambaye ni kwa mara ya kwanza unakutana naye au haujajua malengo ya ndani kabisa ni kwa nini amekupeleka eneo hilo, na hata kama umeshajua lengo la kwanza lakini hujui malengo mengine ya baadaye, ni vyema baadhi ya vitu kuweza kudhibiti. Kwanza, unao uwezo kuruhusu simu yake aweze kuizima au kuiweka sehemu na ukaiweka wewe mwenyewe kwa usalama zaidi. Lakini cha pili, usiruhusu mtu huyo aweze kufungua laptop na kuielekeza sehemu ambako mmekaa au mmelala, kwa sababu kufanya hivyo kunaweza kukupelekea wewe kuweza kurekodiwa kiurahisi zaidi. Lakini pia wakati unaingia kwenye chumba, kama wewe ndio ulikuwa umetangulia au umelala peke yako au hata mkiwa mmeingia wote wawili, basi jitahidini kuweza kuzima ama kuweza kufunga madirisha yote na kuzima taa zote.
Baada ya hapo ichukuliwe simu moja iwashe kamera ya simu ili kuweza kukagua kile chumba. Kama kuna hidden camera nyingine imefichwa katika kile chumba, ni rahisi sana kuweza kuigundua, au vinasa sauti ndani ya kile chumba kama vimefichwa, ni rahisi sana wewe kuweza kuvigundua, ili muweze kukaa eneo hilo kwa usalama, muenjoy maisha yenu, lakini mtoke mkiwa katika mazingira salama pia. Lakini pia kuendelea kuweka utulivu na amani katika nchi yetu, ni vyema kuzingatia mambo haya ili tuendane na kasi ya teknolojia, lakini tupite nayo teknolojia katika mazingira safi na salama zaidi. Leo nimekudondoshea maujanja na mautundu haya ya teknolojia uweze kuyatumia ili uweze kubaki salama. Nami kama Mpolipoli Photo Studio aka CEO wa Mpoli Tech na Mpoli Studio nimekusogezea maujanja haya kwa lengo langu moja tu linalofahamika kama sharing is caring. Tuonane pia katika segment yetu nyingine ya pili. Chao. Kwa mawasiliano unaweza kunipigia kwa namba ya simu 0759 374737. Chao.